Mtangazaji wa kituo cha Mjini FM Perfect Crispin, ambaye pia ni mmoja kati ya waandishi wa habari au watangazaji wanne waliofungiwa na bodi ya ithibati kwa sababu ya interview ambayo walifanya na Dogo Paten, ameibuka hadharani na kuomba radhi kwa wasikilizaji na wote ambao wameonekana kuguswa na tukio hilo. Perfect Crispin ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameanza kwa kujutia kitendo hicho, lakini pia na kuchukua nafasi hiyo kuomba msamaha au kuomba radhi kwa watu wote ambao wameweza kuguswa kwa namna moja au nyingine na tukio hilo. Hii ni story, ni mwendelezo wa story ambayo inatokana na tukio la watangazaji wa Mjini FM kumfanyia interview au kuendesha interview kwa namna ambayo imeibua mjadala kwa wasikilizaji na wadau mbalimbali wa tasnia ya habari, lakini pia na burudani kwa namna ambavyo interview hiyo ilienda. Ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Perfect Crispin ameandika hivi: taarifa kwa umma, kumradhi, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi za dhati kabisa kwa mwenendo nilioonyesha mbele ya mgeni wetu mdogo wangu msanii Dogo Paten siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kipindi cha radio cha Gentalk, ambapo mimi ni mmoja wa presenters wake. Kitendo kile cha kumshambulia kwa maneno na kumtaka ajibu maswali kwa lazima si cha hadhi, sio cha kitaaluma na ni kitendo cha utovu wa nidhamu, sio tu kwa mgeni wetu lakini pia kwenu wasikilizaji wetu. Tukio lile limenifedhehesha mimi binafsi, familia yangu, hali kadhalika wote ambao mlitegemea ubora wangu katika kazi hii kama mlivyonizoea, na kwa kweli hamkustahili. Ninakiri kuchafua taswira yangu binafsi, yenu wasikilizaji na ya kituo changu cha kazi. Naomba mniwie radhi. Nalichukua suala hili kwa uzito mkubwa, kwanza kukiri kuwa nimekosea na halikuwa kusudio langu, lakini la pili kumwomba tena msamaha wa dhati mdogo wangu msanii Dogo Paten kwa tabia niliyoionyesha kwake. Hakika haikuwa sawa na sio hulka yangu. Kama binadamu nina mapungufu na hili sikudhamiria na ni la kibinadamu na niwaahidi kuwa linarekebishika. Namshukuru sana mdogo wangu msanii Dogo Paten, walezi wangu kitaaluma, bodi ya ithibati kwa mwongozo mzuri na malezi, na naahidi kufuata maagizo yote mlionipatia ili nijifunze zaidi na zaidi katika taaluma hii niipendayo sana. Mimi bado mwanafunzi na daima nitabaki hivyo. Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wote mliotoa maoni yenu katika suala hili, na ninaahidi kwa roho safi kupokea maoni hayo kama sehemu ya kujifunza zaidi, na yote mliyoyasema nitayazingatia bila kinyongo. Nashukuru sana kwa kusoma ujumbe wangu huu na barua hii ya samahani yangu kwenu nyote niliyowakwaza, huku nikiwaomba muwe tayari kunipokea tena ili tuendeleze uhusiano mzuri tuliojenga kwa miaka mingi kwa pamoja, nami nikibaki tayari kujifunza. Of course ni post ambayo ameambatanisha video dakika za mwishoni kabisa za interview ile, ambapo baada ya kumwambia DJ wa kipindi hicho aweze kugonga ngoma ya Paten, anaonekana akienda kumsalimia vizuri Dogo Paten, na sasa pale ndo anamalizia huku mwishoni kwamba alienda kumtuliza mdogo Paten na nini na mambo mengine yakawa yameendelea. Huyu ni Perfect Crispin kati ya watangazaji wanne wa kipindi hicho. Nimejaribu kupitia kwenye kurasa za watangazaji wengine wa Mjini FM wa kipindi cha Gentalk, sijafanikiwa kukuta ujumbe zozote za kuomba radhi kama alivyofanya Perfect Crispin. Labda pengine kama zitatokea nitakujulisha, lakini mpaka napandisha maudhui haya kwenye mtandao pakuwa na ujumbe wowote kutoka kwao. Lakini kwa Perfect Crispin ametoka waziwazi na kuandika ujumbe huo ambao anaonekana kujutia kitu gani, kile kitu ambacho kilitokea siku ya kipindi cha Gentalk, ambapo hayo yalitokea na kuweza kusababisha madhara yaliyoendelea kutokea pia kwenye jamii na pamoja na kazi zao pia, kwa sababu ikumbuke kuwa bodi ya ithibati iliamuru kusimamishwa kwa watangazaji hawa wasiendelee na shughuli za utangazaji mpaka pale ambapo watakuwa wamekidhi vigezo na matakwa ya bodi ya ithibati kwa ajili ya kazi hiyo.